Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Haya, bado tunaendelea vyema na simulizi yetu Niende Wapi Ili Hali Dunia Imenichukia. Hii ni sehemu ya 46, bila kusahau kwamba ni kwa ithani kubwa ya Simulizi Mix Entertainment, basi unaweza kuipata na kuisikiliza simulizi hii. Lakini heshima za pekee ziweze kumwendea Zuberi R. Mavugo ambaye ndo mtunzi na mwandishi wa simulizi hii. Director Owen nikiwa nyuma ya mic nikiendelea kusababisha sehemu moja hadi nyingine ya simulizi hii kuweza kusikika masikioni mwako. Tuliishia wapi sehemu 45? Ni baada ya kijana wetu Masumbuko kufanya vizuri darasani sasa, kutokana na hali iliyopewa na mama yake kwamba kama akifanya mitihani yake vizuri basi ataweza kupata kujua ukweli juu ya baba yake kwamba alikuwaje na yeye yukoje. Amefanya vizuri kweli, na amerudi nyumbani kampa mama yake matokeo, na amekubaliana baada ya kula basi ataweza kuipata historia ya baba yake kwamba alikuwaje na yeye yukoje. Sasa 46 inaendelea hivi. Akiwa chumbani mwake mengi yakapita kichwani mwake. Huyu ni mama Masumbuko. Alimwacha kaingia chumbani akiwa analia. Haya, hakika alikumbusha maumivu, lakini hakuwa na namna, alijikaza kishujaa na kurejea sebuleni. Mama, kumbe ulikuwa chumbani? Mwenzio nimekaa na kusubiri. Tayari nimeshamaliza kula. Vizuri sana. Sasa nihadithie. Mwanangu, kabla ya yote kwanza nakubidi ujue, ingawa upo mdogo, lakini siku moja utakuwa. Usipokuwa jasiri leo, ukazidisha udhaifu kama ulivyo, bila shaka hutoweza kuyakabili magumu yanayokuja mbeleni. Wakati huo tayari mwanae alikuwa ameshaliazima sikio lake kwa mama yake. Baba yako nilitokea kumpenda tangu ukiwa mdogo. Vigezo vilivyonifanya nitamani kuwa karibu yake muda wote ni kwa ujasiri wake. Hakuwa muoga, alikuwa mtu mwenye kuitafuta haki yake kwa gharama yoyote ile. Hata kama anajua hawezi kuipata, hakuwahi kukubali kushindwa hata siku moja. Baba yako hakuwa dhaifu na dhalili kama wewe. Hata darasani yeye alishika namba moja kila mtihani. Hakukubali kuzidiwa na msichana, alikuwa shupavu, kitendo kilichonifanya hata nijivunie. Tofauti na wewe mwanangu, mtoto wake aliyetoka kiunoni mwake, mbona wewe ni dhaifu kiasi hicho? Umekuwa goigoi tofauti na alivyokuwa baba yako. Kila siku wewe ni wa kupigwa, hujawahi kuniletea hata heshima. Mama Masumbuko aliendelea kumweleza mwanaye mambo mbalimbali mpaka hapo alipomaliza. Aha, ina maana kumbe baba yangu alikuwa namna hiyo. Nimepata jibu. Sasa mama, unataka mimi nifanyeje? Masumbuko alihoji. Mwanangu, nakuomba kuwa shupavu kama baba yako. Usikubali kuniletea kesi ya kupigwa, bora niletee kesi ya kupiga. Ka mama, tangu lini mzazi akamfundisha mwanae ukorofi? Sio ukorofi huo, huo ni ushupavu. Mwanaume ni tofauti na mwanamke. Kivipi? Kuanzia kiujasiri, nafsi, roho na mwili. Mwanaume haogopi mpambano kama wewe mwanangu. Mama, kama babangu alikuwa mtu wa namna hii, basi mimi siwezi kuwa. Nafsi yangu haijaambiwa kupigana ovyo. Napenda amani. Hata kama unaonewa, ni bora nionewe kuliko kusababisha mchafuko. Na tena nadhani hata huyo baba yangu alikuacha kwa sababu alikuwa jasiri kiasi cha kutomjali mkewe na hata mwanaye wa tumboni. Unasemaje? Nasema hivi, Kwa mara ya kwanza nimeanza kumchukia baba yangu. Kiukweli namchukia sana na sihitaji walau kumuona. Kauli ile ikamwingia mama yake ndani ya moyo, ingawa hata yeye alikuwa na kinyongo na madufu, lakini hakikuvuka mipaka namna hiyo. Hakuhitaji hata kidogo kutengeneza chuki kutoka kwa mwanaye kwenda kwa baba yake. Nia ya dhati iliyompelekea kuyanena yote hayo haikuwa utengenezaji wa chuki, bali kumfanya mtoto wake ajifunze jambo kutokana na ujasiri wa baba yake. Sivyo mwanangu, baba yako anatupenda sana. Hata kama anatupenda, ila mimi bado namchukia tu. Ni baba wa namna gani huyo asiyemjali mwanaye aliyemzaa mwenyewe? Umesema kwa sababu baba anaweza kuwa na maisha mazuri, ni vipi asitutafute? Namchukia sana, sitaki tena kusikia habari zake mama. Masumbuko alisema, kisha bila hata ya kuaga akatoka nyumbani kwao kwa hasira, raha ikiwa haipo naye. Safari yake iliishia sehemu moja tulivu kwenye miti mingi. Akakaa huko na kuanza kutafakari huku machozi yake yakimtoka. Huku nyuma mama yake kama alikumbwa na jambo ndani ya moyo wake. Mapigo yake ya moyo yakamwenda mbio kuliko kawaida, nguvu zikamuishia. Akajikokota hadi ndani, kisha akajibwaga kitandani. Yaliyofuata hata mwenyewe hakuyajua. Naam, siku hiyo taratibu maradhi ya moyo ilipomwanza. Jambo lile liliweza kukaa ndani ya midomo yao kwa siku kadhaa. Baada ya hapo, kila mmoja alionyesha kurejea katika hali yake ya kawaida. Likizo ile ndefu ya mwezi wa 12 Masumbuko aliitumia kumsaidia mama yake kazi za hapa na pale, huku michezo ikiwa mingi. Hakuna sekunde hata moja iliyomtuma kuikumbuka shule. Tarehe za kufungua shule zilipokaribia, alionyesha kila dalili za kutopendezwa na jambo lile hata kidogo. Hata hivyo, kupendezwa kwake ama kutopendezwa kwake hakuweza kusababisha shule kutofunguliwa pindi mwaka mwingine ulipowadia. Hata alipofungua shule bado mtindo ulikuwa ule ule, vituko hakuviacha, uzembe wa kujisomea kuongezeka zaidi na zaidi. Kama babangu alikuwa anakuwa wa kwanza darasani, lakini bado akanitenga mimi na mama yangu, kuna haja gani ya kusema elimu ni ukombozi? Mara kwa mara aliwaambia walimu pindi walipokuwa wakimsihi juu ya masuala ya kujisomea, mimi ni bora hata niache shule na kufanya mambo yangu tu. Kauli hiyo ilijia akili yake wakati alipofika darasa la 7. Hakuna alichofundishwa na shule isipokuwa kujua kusoma na kuandika. Nini sasa alichokitaka zaidi ya hicho? Kujumlisha na kutoa, kuzidisha, ingawa kugawanya kuna hesabu zilizotoka. Mbona Mnyantuzu hajasoma lakini anaongoza duka lake vizuri? Alijitia moyo namna hiyo. Masuala ya kila siku, akikosa darasani achapwe, mara apatiwe adhabu, huku wanafunzi wenye uwezo zaidi yake wakimuonea, hakuyahitaji hata kidogo. Bila sababu zozote alianza utoro. Siku moja hatimaye mbili pasina kwenda shule, tatu mpaka wiki. Mama yake aliona swala hilo, wazo la kulikemea likamjia. Akampeleka mwanaye shule na kupatiwa adhabu. Wiki nyingine taratibu akabadilika. Hivi sasa akawa akivaa nguo za shule vizuri, kisha akiishia mitini. Huko hukaa hadi wakati wanafunzi kutawanyishwa, kisha yeye kujiunga nao. Zoezi lile lilidumu kwa muda wa miezi takriban 2.5. Ni hapo barua ya kumuita mama yake ilipotumwa. Akaenda shule, huko alikutana na taarifa za utoro wa mwanaye. Lakini kila siku anavaa nguo za shule na kuniaga kuwa anakuja shule. Ndiyo, ndio umuelewe mwanao. Hafiki shule hata sasa, ana miezi 2.5. Ni maongezi kati ya mama Masumbuko pamoja na mwalimu wa darasa la Masumbuko. Mengi waliongea na mwisho wa siku walifikiana jambo. Hata mama Masumbuko aliporejea nyumbani kwake aliamua kukaa mkao wa kumsubiri mwanaye. Muda wa kutawanyika kwa wanafunzi ulipowadia ni huo Masumbuko pia aliutumia kuwasili nyumbani kwao. Akamsalimu mama yake na kuitikiwa vizuri tu. Umetoka wapi? Shule mama. Na kuuliza kwa mara ya mwisho, umetoka wapi? Kwani kuna nini mama? Si nimekwambia nimetoka shule. Ina maana uone hata sare zangu za shule?
Haraka, leta mfuko wako wa madaftari hapa, mama akasema huku akimpokonya. Masumbuko akaonekana kutetemeka. Mama Masumbuko akachukua mmoja kati ya madaftari ya mwanaye likisomeka kwa jina la Kiswahili, kisha akalifunua kwa ndani. Macho yake yalilakiwa na mchoro wa nyumba moja kubwa iliyopendeza zaidi. Akadhani huenda ni kazi ya mwanaye aliyopewa na mwalimu. Ni hapo alipofunua ukurasa wa pili, ndipo alipokutana na michoro ya watu mara magari, huku akahisi huenda hilo ni daftari la stadi za kazi. Akaachana nalo, kisha akachukua daftari jingine kwa ajili ya kuendelea na ukaguzi wake. Hii itaendelea. Yala. Akachukua daftari la kwanza limeandika Kiswahili, anakuta magari, anakuta manyumba, michoro kibao. Mama yake jamani hakwenda shule, tunakumbuka historia yake. Kwa hiyo alivyoona imeandika Kiswahili hakujua, akajua labda michoro anayokuta ndo Kiswahili chenyewe ndo stadi za kazi. Alichukua daftari jingine, alikuta kwenye daftari hilo jingine, sababu sisi tulioko nje tunajua ukweli kwamba ni miezi miwili na nusu bwana mdogo hajaenda darasani. Alikuwa anaandika nini siku zote hizo? Usikose sehemu inayofuata ya simulizi kuweza kujua daftari lake hilo la pili alilochukuliwa alikutwa nini. Cheka upasuke. Usikose sehemu inayofuata.